Okay, time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe channel hii bana, utapitwa na taarifa nyingi sana. Ni masuala ya usajili. Kumbuka dirisha la usajili lipo wazi kwa sasa. Cha kufanya gusa neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Sisi kila siku tadondosha taarifa mpya humu ndani, hususan masuala ya usajili ambayo yanaendelea hivi sasa. Kama huja subscribe channel hii utakuwa unapitwa na zile taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga pia kuelekea dirisha dogo hili la Januari ambalo lipo wazi hivi sasa. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako, na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zote za usajili. Bwana, leo tumekuandalia taarifa hii hapa kutoka ndani ya klabu ya Simba kumuhusu Jean Charles Ahoua pamoja na Elie Mpanzu ambao hawapo ndani ya klabu ya Simba na umezua taharuki kubwa. Kwa nini hawapo ndani ya kikosi cha Simba na kwa nini hawajaelekea kule visiwani Zanzibar kunako michuano ya Mapinduzi Cup chini ya kocha mpya Steven Barker? Lakini taarifa ambayo inaendelea kushangaza ama kuchanganya mashabiki wa Simba ni taarifa ya Raja Casablanca kuwahitaji wachezaji hawa wawili Jean Charles Ahoua pamoja na Steve Desse Mukwala. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Morocco na vyanzo mbalimbali vya taarifa za kimichezo hapa nyumbani vina taarifu kwamba kocha Fadlu Davids ambaye pia alishawahi kuwa kocha wa Simba anaohitaji mastaa hawa wawili Jean Charles Ahoua pamoja na Steve Desse Mukwala. Ndio maana watu wanauliza, je, Simba wamewauza ama bado hawajawauza? Na kama hawajawauza mbona hawapo katika kambi ya Simba ama hawapo na kikosi ama hawapo na wachezaji wenzao? Na kama wamewauza mbona ripoti haitoki? Ni jambo ambalo mashabiki wameendelea kuzungumza huku na kule wakiwaulizia mastaa wao Jean Charles Ahoua pamoja na Elie Mpanzu. Jean Charles Ahoua mkataba wake umebakisha miezi 6 tu kuondoka ndani ya klabu ya Simba kumalizika, na mpaka sasa bado hakuna mazungumzo yoyote ya kurenew mkataba, huku Raja Casablanca wakaendelea kushikilia uzi kuwahitaji wachezaji hao wawili Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua. Elie Mpanzu yeye abakisha miaka hivi karibu, abakiza miezi mingi hivi karibia mwaka ndani na mkataba wake, lakini Ahoua yeye abakisha miezi 6 tu, hivyo anaruhusiwa kuzungumza na klabu yoyote ambayo inamuhitaji. Tusubiri tuone wachezaji hawa wako wapi. Masuala yajiuliza, je, wamepewa likizo kuto kushiriki michuano ya Mapinduzi Cup ama wako wapi? Lakini taarifa ambayo inazidi kuchanganya zaidi ni Raja Casablanca kuwahitaji wachezaji hawa wawili Jean Charles Ahoua pamoja na Elie Mpanzu. Kumbuka kocha wa Raja Casablanca kwa sasa ni Fadlu Davids ambaye naye pia alishawahi kuifundisha Simba na mara mwisho ameondoka ndani ya klabu ya Simba, na yeye Fadlu Davids ndiye alikuwa kocha wa wachezaji hawa wawili Jean Charles Ahoua pamoja na Elie Mpanzu, na kwa sasa anawashawishi kujiunga na Raja Casablanca. Ni jambo ambalo bado linawasumbua akili ama linawachanganya mashabiki wa Simba kutokujua Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua wako wapi? Mbona hawapo visiwani Zanzibar? Mbona hawapo na kikosi? Mbona hakuna taarifa kutoka uongozi kuhusu wachezaji hawa wawili? Ni jambo ambalo linawasumbua sana mashabiki wa klabu ya Simba kuhusu Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua ambao nao pia wanafuatiliwa kwa ukaribu kabisa na Raja Casablanca pale nchini Morocco. Kama huja subscribe chaneli hii utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana mtu wangu. Cha kufanya gusa neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani, na kila taarifa ambayo sisi tutakuwa tunadondosha humu ndani utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa channel hii, na kila habari ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo.
Leo tulikuletea taarifa moja tu kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba Elie Mpanzu na Jean Charles AHOUA hawapo ndani ya kikosi cha Simba ambacho kimesafiri kuelekea visiwani Zanzibar, huku hakuna taarifa kwamba ni majeruhi ama vipi, lakini taarifa ambazo zinazagaa hapa ni kwamba miamba wa Morocco Raja CASABLANCA wanahitaji saini za wachezaji hao wawili, Jean Charles AHOUA pamoja na Elie Mpanzu ndani ya klabu hiyo ya Raja CASABLANCA. Ni jambo ambalo linaendelea kuwaumiza mashabiki wa klabu ya Simba kutojua nini ambacho kinaendelea ndani ya wachezaji hao wao wawili, Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles AHOUA. Kwa taarifa zingine zote za kimichezo hususan taarifa za dirisha dogo la usajili utazipata hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Simba wameanza usajili na muda wowote kuanzia hivi sasa wataanza kutambulisha wachezaji wao ambao wamewasajili katika dirisha dogo la usajili. Kwa upande wa Yanga, wao Yanga wameshatambulisha wachezaji wawili, Emmanuel Manengo pamoja na Mohamed Kamara tayari hivyo, na wengine pia wanakuja. Ili usikose usajili wa Simba Yanga katika dirisha hili dogo la usajili, cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo kama tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii, na kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo.